Alafu unamchukua huyu nani Ateba. Ateba na Mwijaku wana tofauti gani? Ateba na Mwijaku na Mwijaku wana tofauti gani?
Ateba, Ateba, Ateba. Yaani Ateba unamfanyia Mwijaku.
Mwijaku yeye lazima apige maneno apate hela. Kwa hiyo huyu nani Ateba lazima aanze na maneno ili awe star. Shida ya nitamfunga Yanga, nitapomfunga Yanga lazima nimweke wapi? Ukuta wa Jobu na Baka utapita wapi pale kwenye ule ukuta? Radi yenyewe inakuja inazuiliwa. Chama alikuwa kule kabemendwa, ndugu mwandishi wa habari, alionekana miaka 90, macho mekundu.
Sasa hivi kijana.
Sasa hivi Chama ukimuona kumbe ana miaka 22 bana. Mtoto mdogo. Juzi aliibiwa na bodaboda, bodaboda akakimbia, Chama akalianzisha. Alikimbia akaipita bodaboda akampiga kofi.
Sawa sawa.
Huyo ni Chama, mwambo la kusaka pande la mtu. Angalia Chama akipewa, ushaikuona Chama apige faulu akosee? Pira lilitoka kule, alipiga kwanza lilioneshwa. Kabu. Pira lilikuja hivi, nani akaumia viganja. Kipa alivyoumia viganja akasema nisije bana nkafa.
Kamara.
Akaweka viganja huku, sio aliyomaliza sio ni Max, goli likaingia.
Church boy.
Yesu Yesu utata. Hakuna cha utata sio refa. Ndugu mwandishi wa habari, washabiki wa Simba wote Tanzania wameharibika kisaikolojia, watafutweni madaktari wa kuwatibu nini akili. Na nilikuwa na waombeni wa Tanzania au wana Yanga, ukitaka kupanda daladala, treni, pikipiki, ukaona kuna mabango ya watu wa Simba, wachezaji wa Simba, hiyo daladala usiipande, huyo dereva ni mtu wa Simba, atakudondosha wewe, bado unapenda ugali. Simba wote ni machizi, inabidi watafutweni madaktari wa kuwatibu akili. Mara nne mfululizo, afu unajiita eti una shabarara, unateba.
Bwana Shetani ukiangalia katika mafiga matatu, wanakuambia kuoa wanawake hao watatu, yale mafiga matatu.
Yeah.
Sasa huyu wa nne ambao mmemuongeza kwa Simba, maana mshaenda kuchukua ndoa mara tatu. Juzi imekuwa ya nne. Kuna utani tena hapo?
Utani utakuwepo kwa kuwa tayari ishaitwa dabi. Utani utakuwepo. Ila Simba ajue kwamba huyu kiongozi injinia sio mtu mzuri. Injinia anataka aweke rekodi ya kumfunga mfululizo mara 33. Ya nne ndo atamwachia.
33.
33 hii ni ngapi? Wahesabu mpaka 33. Wewe mwenyewe utakuwa sio una miaka mingapi?
Nitakuwa nishazeeka.
Umeshazeeka. Sio kama
Kwa hiyo shetani mwenyewe sio kama atakuwepo.
mimi nitakuwepo kwenye soka.
Au shetani azeeki?
Azeki. Sasa wewe mtu unamchezesha Kibu alioisha akachoka, ana kitambi, ana kilo 400, anadondoka bila sababu. Mtu ambaye anapenda kufanywa massage anadondoka makusudi ili wale wahudumu waje wakamfanyie massage. Uje umchezeshe na yao kwasi wapi na wapi. Alafu unamchukua huyu nani Ateba. Ateba na Mwijaku wana tofauti gani? Ateba na Mwijaku na Mwijaku wana tofauti gani?
Ateba, Ateba, Ateba. Yaani Ateba unamfanyia Mwijaku.
Mwijaku yeye lazima apige maneno apate hela. Kwa hiyo huyu nani Ateba lazima aanze na maneno ili awe star. Shida ya nitamfunga Yanga, nitapomfunga Yanga lazima nimweke wapi? Ukuta wa Jobu na Baka utapita wapi pale kwenye ule ukuta? Radi yenyewe inakuja inazuiliwa. Wewe unavyomuona Baka, unafikiri Baka ni ile panki ya kawaida? Baka ana uwezo wa kula kilo 30 za pilau, anakula ng'ombe mzee na maliza. Mijitu inakunywa maji. Hii Yanga tumeisajili kwa ajili ya kule CAF.
Klabu bingwa.
Hatuna wazo na koro. Sisi ukimwangalia mtu kama Boka, Boka yule anacheza kama sababu, jitu refu namwangalia twiga hivi, anakimbia tambo moja bui bui, uje uchukue Boka umlinganishe na yule mchezaji wakati anaitwa nani yule wa Simba? Nani huyo mwingine yule.
Baoni.
Acha yule mwingine anaocheza nafasi ya Boka ile.
Hamza, nani?
Kapombe.
Hapana, Shabalala.
Nimemsahau huyo, nimemsahau.
Shabalala.
Sasa umlinganishe na huyo. Boka ni mrefu, ana bonge la paja refu. Aemi anakimbia, akikimbia mpaka nywele zinarudi huku. Umlinganishe na nani? Kwa hiyo unavyoiongelea Yanga, unaongelea zile timu nono. Ukiongelea Simba Kandondo Cup, itafikia hatua mpaka sisi wazee sasa washabiki wa Yanga tutavaa jezi na pensi, tunaingia uwanjani, tunaifunga timu ya Simba. Simba ni nzuri jina, Simba wana jezi nzuri, wakina William wanajua kushangilia, wakina Mzaramu, lakini wachezaji wamekwisha.
Wanasema kwamba dabi ya majuzi hapa mmeicheza, Mzee Mpili kaicheza Songea.
Siku zote maneno lazima yatupwe. Ukitaka kuoa lazima uanze kutongoza na lazima udanganye. Kwa hiyo Mzee Mpili sio mchawi, Mzee Mpili ni swala tano, mimi sio mchawi. Mpira unachezwa na pesa. Injinia na GSM wanatupa pesa.
Pesa manake mnatoa kwa waamuzi hapo.
No, so kwa amuzi mtu kama Aziz Ki kwa siku anakula milioni 3. Hizo ni hela. Haya, ukimwangalia nani huyu roundabout zile nywele zake, mshahara wa Shabalala.
Anaolipwa ndo nani Aucho anaenda kumalizia kwenye saruni. Mfano haya kwa wiki. Sisi hivi tunalipa wachezaji kwa wiki. Kwa wiki Aucho anakula shingapi? Kwa milioni 5 kwa wiki. Halafu sisi tunaweka hela. Mchezaji kama Aziz Ki analipwa milioni 300 kwa mwezi. Kwa nini asicheze kwa nguvu?
Ndio.
Shabalala analipwa milioni 5. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu tukufu na tuletea amani, Mheshimiwa Rais ambao anaweka hela kila goli milioni 5. Nilikuwa ninaomba, namuomba mama, timu ambayo iko klabu bingwa ikifunga goli milioni 10. Timu ambayo iko shirikishi ikifunga goli ipewe buku. Asipendelee.
Go Simba chukue buku.
Buku tena sio buku, achukue 950, 50 asipewe.
50 kodi ya.
900. Sasa Simba sisi kikosi kikubwa tunapana, unacheza shirikishi huko namba 3, unakuja kule unachukua Shabalala. Shabalala anacheza kama na Matege, Shabalala anacheza kama utafikia na Chamba, kila saa na Ema ngono zembe yule. Aje umlinganishe na pale mtu kama Chama. Chama alikuwa kule Kabemendwa, ndugu mwandishi wa habari, alionekana miaka 90, macho mekundu.
Sasa hivi kijana.
Sasa hivi Chama ukimuona kumbe na miaka 22 bana. Mtoto mdogo. Juzi aliibiwa na bodaboda, bodaboda akakimbia, Chama akalianzisha. Alikimbia akaipita bodaboda akampiga kofi.
Sawa sawa.
Huyo ni Chama, mwambo la kusaka pande la mtu. Angalia Chama akipewa, ushaikuona Chama apige faulu akosee. Pira lilitoka kule, alipiga kwanza lilioneshwa. Kabu. Pira lilikuja hivi, nani akaumia viganja. Kipa alivyoumia viganja akasema nisije bana nkafa. Akaweka viganja huku, sio aliyomaliza sio ni Max, goli likaingia.
Church boy.
Yesu Yesu utata. Hakuna cha utata sio refa. Ndugu mwandishi wa habari, duniani Mungu anasemaje? Mungu anasema mimi peke yangu ndo sikosei. Malaika Jibril, aye malaika nani? Malaika mwenyewe anotoa roho. Gabrieli mwenyewe naye anakosea. Anaweza akakuua wewe akakosea akakurudishia roho. Sijui kama unaelewa. Sasa kwa nini refa asikosee? Ni nani yeye kwa nini asikosee? Hajaona naye akiwa anakimbia haoni mstari. Hata yule kocha ambao ya Mamelodi Sundowns ni hajaona lile goli. Kwa hiyo marefali wa Tanzania hawakosei, nao ni binadamu, inabidi aangalie kile kitu kikubwa. Sasa vile vitu vidogo. Simba mmebomolewa goli, mmeharibika kisaikolojia. William Wakoro ushakosa sasa. Kesho sasa.
JKT Tanzania.
JKT.
Meja ni Chamanzi eh?
Hao manima wanajeshi hao wanaokula ugali mwingi.
Weki hadi, weki hadi,
Hao
Weke hadi.
weki hadi.
niweke hadi.
Weki.
Hao ma JKT ya ukwasi. Jitu jeusi kikuangalia na kimbia lina matege.
Sasa kuna jeshi wa uongo na jeshi wa ukweli hapo.
Hao wale wamesajilia jina ni jeshi, lakini waliosajiliwa ni raia. Niweke hadi.
Weka hadi, weka hadi.
Ma JKT kama siwapigi mkono. Hii hapa, hii hapa William wa Simba. Hadi iko hapa.
Nipo hapa.
Oya, William dada Selina kina hii hapa, hii hapa hadi nakuja shikamoo wazee.
Weka hadi.
Hadi. Nasema hivi, JKT akiweka kikosi akanifunga sipompiga goli 5 pale kwa Azam.
Ndio.
Naomba washabiki wa Simba wanunue maji ya JCM. Yale maji ya JCM ni maji mazuri, ni matamu kuliko asali. Halafu William ununue sumu ya panya vipakiti 10 uviweke kwenye yale maji, mtingishe kwanza sumu ikole, mlitingishe lile kwanza, halafu mlinyoshe maji kwa nguvu yaingie yale maji ya JCM.
Chonde chonde. Chonde.
Halafu nikishakufa mchukue ule mwili muupige makofi pa pa. Mkishanimaliza mnipe tulia, mkishanimaliza mupeleke mwili kwa mamangu.
Serikali
Mamangu akisema mwanangu mmemuua, kofi. Mtoto wangu Rabi atakisema baba wamemuua, kichwa. Mke wangu akisema jamani, mume wangu aliyokuwa ananipa raha, chukua pua, piga zio la kushoto. Pu. Na nilikuwa nasemaje? Kwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Dar es Salaam ina amani, vibaka majambazi hawaonekani. Jumanne Muliro mmoja ni sawa sana makomando 300 wa Kimarekani. Hey, Mungu mbariki kamanda wetu Jumanne Muliro. Ila akisikia hilo swala kwamba Baba Rabiat wamempa sumu ya panya kutumia maji ya JCM mazuri. Hilo swala Jumanne Muliro usiliingilie, wache watu wanatekeleza ahadi zao. Unasipotekeleza hiyo ahadi na watukana ubaya ubwege.
ubaya.
Na hii ahadi itekelezwe. Kama JKT simpigi goli 5 kesho hapo. Chamanzi.